Askofu Paul Bendera, kumekuwa na hili sakata. Wewe ni mtumishi wa Mungu wa muda mrefu, lakini pia ni mtumishi mkubwa hapa kwetu Tanzania. Kuna sakata hili ambalo linaendelea la mchungaji Dr. Eliona Kimaro wa kanisa la KKKT Kijitonyama. Alipata barua ya kwenda likizo ya siku 60 na viongozi wake. Baada ya kumpatia barua ile, wengine wanahisi kwamba inawezekana sababu iliyomsababisha kupewa barua ya kusimama kwa siku 60 ni kutokana na kauli aliyoitoa ama kuzungumza kuhusiana na kati ya Wakristo na Waislamu nani mwaminifu zaidi. Aliweka bayana kwenye clip zake akisema kwamba Wakristo sio waaminifu hasa kwenye kazi, mahala pa kazi, ni wachukua rushwa, na vile vile akadai kwamba Waislamu kufanya nao kazi ni vizuri zaidi, na yeye Wakristo wamemshinda kwenye projekti zake za shamba, anatumia Waislamu. Hili unalizungumziaje licha ya kwamba tayari limeshakuwa na sales nyingi hasa kwenye mitandao ya kijamii?
Kwanza kabisa nikiri, kwa bahati mbaya sana mimi huwa hawa wachungaji siko karibu nao sana. Mimi ni askofu, niko karibu sana na mzee Malasusa. Kwa bahati mbaya zaidi kwa kweli siko karibu sana na huyu mchungaji na siwa simfuatilii sana, ingawa ninafahamu kwamba kuna mchungaji huyo anaitwa Kimaro, lakini kwa kweli simfuatilii sana. Kama nikiendesha gari, nikiwasha gari, nikikutana na hubiri kwenye redio ndio napata kujua hivyo, namsikiliza hadi mwisho. Lakini kwa kweli siko karibu sana na wachungaji hawa nje ya makanisa yetu ya Kiprotestanti. Niko karibu sana na mimi nimetoka, asili yangu ni Anglican before kuwa Pentecost. Kwa hiyo niko karibu sana sana na wa Anglican. Lakini pia ninamheshimu sana yule mzee Askofu Alex Malasusa. Sasa hizo kauli kwenye mitandao sijazifuatilia sana, lakini pia wamesema wengi. Nimeona kwenye mitandao wachungaji wengi, maaskofu wengi wenye majina makubwa sana wamesema, na nisingependa kuingilia huko sana, lakini tu labda nitoe comment zangu kwamba ni wakina nani waaminifu na ni takwimu hizo kutoka katika shirika lipi. Unaweza kusema waaminifu hawa au hawa sio waaminifu. Wangekuwa ni watu wa TAKUKURU wamesema hivyo, sisi tungesema tunalo la kueleza. Wangekuwa ni watu wa magereza wamesema Wakristo sio waaminifu, tungesema takwimu inatokana na vetting zao kule magereza wafungwa. Kama wafungwa wote wanaitwa kina Paulo, Yohana, Marko, David, Daudi, Matayo, Filipo na Luka. Lakini kama unaweza kukuta kuna Yohana, kuna Ismaili, kuna Abud, kuna Johni, kuna Mohamed, kuna Isa, kuna Idi Sharif, sijui nani nani nani. Yaani unakuta majina yaliyoko kule magereza yanayochukua namba ni mchanganyiko wa Kristo na Waislamu. Unawezaje kusema wewe, kwa sababu sio mkuu wa magereza, wewe sio kamishna mashtaka na nini na kadhalika, wewe sio mkurugenzi wa kudhibiti madawa ya kulevya, kwamba wanaokamatwa sana na madawa ya kulevya ni wa dini hii tu. Kwa sababu sisi tunasikia wanaotangazwa, utakuta kuna majina ya Kikristo na majina ya Kiislamu huko. Kwa hiyo nisingependa sana kusema kwa sababu tayari wameshayasemea, na nahisi kwamba sio hilo lililofanya apewe hiyo likizo ya siku 60, ni mambo kawaida ya dini. Mambo kawaida ya dini zetu za Kikristo zina mpango wake namna ya kuendesha dini fulani. Na mimi nikiwa Dar es Salaam miaka ya zamani sana nimelifahamu kanisa la KKKT Kijitonyama limekuwa na wachungaji wengi sana ambao wametangulia kuwepo pale. Ni kanisa lenye heshima kwa muda mrefu. Kimaro amekuja tu juzi hapa. Naona nimeanza kumsikia mimi Kimaro akiwa hapo Kijitonyama. Ndio nimeanza kumsikia tu haswa alipoingia kwenye hizi mitandao hizo.
Lakini kanisa la KKKT mimi nimelifahamu kama kanisa la KKKT Kijitonyama, na pia nimelifahamu kanisa la KKKT Kariakoo na lile la Posta lile kubwa. Kwa hiyo mimi nafikiri takwimu hiyo ya kwamba labda sio uaminifu au uaminifu, hiyo nisingeweza kuizungumzia sana, na sio rahisi kumsimamisha kwa ajili ya hilo. Anaweza kuwa amesimamishwa tu kwa shughuli zingine za kikanisa ambazo wanafahamu viongozi waliompa madaraka hayo ya kusimamia hiyo kazi.
Baada ya barua ile kutolewa, washirika wake inakuja kuonekana kwamba wanafanya maandamano, wanamtaka mchungaji wao. Kulikuwa na semina ya wiki 2 ambayo ilikuwa imeandaliwa pale, wameshaistopisha na hawataki tena kuingia kanisani. Hili kama mchungaji pia unalionaje?
Kwa kweli, kwanza wale washirika hawakumwajiri wao, wale wamemkuta pale Kijitonyama akiwa amepelekwa pale, na kama nilivyosema KKKT Kijitonyama imekuwepo kabla ya Kimaro. Na unawezaje kusema kwenye mitandao tunamtaka wakati dini ya KKKT inajengwa pale hukujitoa kujenga? Ukiangalia wale walikuwa wanazungumza ni vijana wadogo wadogo. Lakini pia je, wamekosea nini? Hawajakosea, ni mapenzi dhidi ya mchungaji wao. Kumpenda mtu anayekuombea kiroho ni kitu cha muhimu sana. Wanamuonyesha upendo wao walionao kwa mchungaji wao, lakini wanaweza kukosea kwenye uongozi wao wanapokuwa kinyume na mamlaka iliyompa hiyo oda ya kumpumzisha. Unaposema tunamtaka, maana yake wewe umechukua nafasi ya ngazi za juu zilizompa ile barua kwamba huheshimu ile mamlaka, wakati Biblia inasema tii ni mamlaka iliyokuu. Hilo ni Biblia, haitakiwi kujadiliwa. Biblia inasema tii ni mamlaka iliyokuu, maana yeye ashindanaye na mamlaka hashindani na mtu, anashindana na Mungu. Sisi kama Wakristo tunapaswa kutii mamlaka iliyokuu, na hatupaswi kuchochea mgogoro, tunapaswa kutii mamlaka iliyokuu. Yaani mimi ningekuwa ni mchungaji, unanipa tu barua, basi mimi natii mamlaka iliyokuu, kama alivyosema mwenyewe Dr. Eliona Kimaro kwamba mimi naheshimu kiapo changu cha uchungaji, napaswa kutii. Nimempongeza sana yule bwana mdogo huyu. Maana mimi na umri mkubwa kuliko yeye. Nimempongeza sana yule, ameheshimu maadili ya kichungaji, ametii. Hawa sasa, ushauri wangu ni kutii mamlaka iliyo kuu. Mamlaka iliyo kuu ni ile iliyoko juu ya Kimaro, kwamba sisi hatupashi kumtii mwanadamu, tunatakiwa kumtii Yesu tu aliyekuteua kuwa mchungaji na kukupa kibali cha kwenda pale kanisani ni Yesu kupitia mamlaka iliyo kuu. Kwa hiyo sisi tunapaswa kutii mamlaka iliyo kuu. Kama kila mtu atakuwa anatukanwa tu kwamba huyu kiongozi hafai na nini na nini, tutakuwa tunachochea maadili ya vile vile ya kutokuwaheshimu viongozi wetu. Mimi sio MKKT, lakini ninamheshimu sana na kumtii Askofu Alex Malasusa kwa heshima alionayo katika taifa letu. Ameshawahi kuwa askofu mkuu wa kanisa la KKKT katika nchi hii. Kwa yule sio mtu wa kumgusa na kumgusagusa ovyo ovyo, ni kiongozi wetu. Tunapaswa kutii mamlaka iliyo kuu. Na hii sio kwamba inamfanya Kimaro asiwe mchungaji. Hapana, inaweza kuwa ni sehemu Mungu anamwandaa kuja kuwa askofu. Kwa hiyo atakuja anatoa ushuhuda na historia ya faida ya utii, faida ya uvumilivu na faida ya kuwa katika utii wa mamlaka. Kabla hujamtii Mungu, unamtii vipi kiongozi wako wa ngazi za juu? Huku hata kama watashangilia watu maelfu kiasi gani, huku nyuma kiongozi wako amesema nini? Unatii mamlaka iliyo juu, kwa sababu hivi vigelegele vimekuona na umeviona baada ya kupewa mamlaka ya kwenda mahali husika. Hakuna mtu anaweza kupigiwa vigelegele Kariakoo. Hakuna mtu anaweza kupigiwa vigelegele airport. Hakuna mtu anaweza kupigiwa vigelegele kwenye pantoni, isipokuwa watu wanapigiwa vigelegele wakikaribishwa kwenye mikutano iliyoandaliwa kwa lengo la kuomba kura, kwa kumheshimu mtu aliyesimama kuandaa ule mkutano. Kwa hiyo hata ukiangalia ile protocol ya mikutano ya siasa, huwa wanamsifu mtu aliyekusudiwa kusifiwa pale. Vile vile hata sisi tunamheshimu mtu aliyekusudiwa Kuheshimiwa katika madaraka husika. Kwa hiyo kutii ni jambo ambalo halihitaji kujadiliwa kwamba hata kiongozi akikosea. Ndio Biblia imesema hivyo kwamba upendo hauhesabu. Ukiona mtu anakuhesabia, nilishawahi kusimamishwa, nilishawahi kusimamishwa tena, nimerudiwa tena. Upendo hauhesabu mabaya, hustili, hustili, haukosi kuwa na adabu. Ndani yake utumishi haukosi kuwa na adabu. Utumishi hauhesabu mabaya. Yaani ndani ya utumishi huo unapotumika, ndani yake unasikia kuna kitu kinaitwa adabu. Ndani ya huo utumishi unasikia kuna kitu kinatokeza tena, utii, unyenyekevu. Ili Kristo atukuke. Kama Yesu alitii mpaka kufa, sisi tuna kwani hao watu tumewakuta hapa hapa duniani tu. Hakuna mtu anaweza kunipenda mimi siku nikifa akasema naomba na mimi nizikwe na wewe baba. Utashangaa tu ukifa kila mtu anapita ananyosha mkono. Bye, tangulia, uende kwa amani. Wewe unanipenda, twende wote, kwa nini niambia utangulie? Imekuwa mwendo kasi. Yaani hiyo ni kuonyesha kwamba kila mtu ataondoka hapo. Kwa hiyo utii ni very important kwa viongozi wetu. Na ndio chanzo kutokutii ndicho chanzo kinachosababisha mgawanyiko wa makanisa. Unakuta mtu anasema nimeonewa na kiongozi wangu, nimejitoa, nimewachia jengo na kwenda na watu. Watu walikuja wakakukuta hapo. Unatakiwa uache jengo na watu vile vile uache hapo, alafu ukaanzishe huduma. Mimi wakati naanza nimekaa Mwanza sana na nimesoma sana Mwanza, lakini nilipoanza huduma pia nimetoka pale nikaenda Geita, ndiko nikozaliwa, nikafanya kazi zangu, nikafundisha darasa la uchungaji. Nilipotaka kuanza huduma sikupashwa kuanzia pale Geita kwa sababu kulikuwa na mchungaji ambaye ni askofu na mheshimu wa Tanzania Assemblies of God, anaitwa Simon Masunga. Kuna mchungaji na mheshimu askofu anaitwa Majem Makari. Kuna wachungaji wa kanisa la Anglikana na waheshimu, wa kanisa la AIC na waheshimu, na wa kanisa la Pentecoste hizi za kawaida na nini na kadhalika, Lutheran na nini na waheshimu. Sasa pale walinipenda maaskofu. Sasa unaanzisha kanisa pale kwa interest za marafiki zako, unaanza kupasua makanisa, unatengeneza umaarufu. Ukitaka kupata waumini ukiwa hapo hapo, maana yake uanze kuwashambulia wachungaji wako, viongozi wako wa kiroho, unapata laana. Lakini niliamua kuondoka kwenda Kahama ambako hakuna mtu anayenijua, ili wanifuate kwa wokovu na kwa injili na kwa maneno ya Mungu. Kwa hiyo ni kosa kabisa kugawanya kanisa, ni kosa kabisa kupasua kanisa, kwa sababu umekuja umelikuta kanisa na wamekuombea baraka, wamekupa baraka zote, wakitegemea ukikwazwa na chochote utarudi kwao, kwa wale waliokupa baraka. Kwa hiyo mimi nimempongeza sana Kimaro kwa maneno yake ya kwamba mimi nimetii kiapo na nitatulia kiapo, nikitoka hapa nitakwenda tena kule makao makuu nikaripoti, nisikie makao makuu ataniambia nini. Na tangu wamezungumza mambo mengi yeye mchungaji wetu Kimaro ametulia, amenyamaza. Lakini pia hata wale viongozi waliompa barua hatuoni wakizungumza. Walimpa barua na hata angenyamaza tusingejua kama amepewa barua. Lakini aliposema amepewa barua ndio tukagundua, na waumini wakaliakti. Niwaombe tu waumini wetu wa kanisa heshima tunalolipenda waheshimu mamlaka iliyo juu. Kanisa letu la KKKT ni kanisa lenye heshima katika nchi hii. Siwezi kulizungumza kwa chochote. Ni kanisa ambalo lina miundombinu mikubwa, ukiondoa Katoliki linafuata hilo. Kwa ni kanisa ambalo siwezi kujilinganisha nalo, siwezi kugusa hata kwa viongozi wao. Ni watu ambao wameprogress kwa kiwango kikubwa sana. Siwezi kuungana na watu wanaoweza kusema hao ni dini sijui nini. Hapana, ni kanisa lenye heshima, lina heshima zake, lina madaktari, lina walimu wa vyuo, lina viongozi ambao ni watu wa usalama, lina viongozi wa jeshi wanaotulinda na tunalala salama. Siwezi kugusa.
Tumalizie na hili. Wakati Kimaro akizungumza mahala fulani, kuna clip yake pia imeonekana, anadai kwamba akiulizwa kuhusiana kanisa la umisheni anazungumzia RC ndio kanisa la umisheni, lakini makanisa mengine haya amedai kwamba wale ni madalali, anadai. Hilo wewe unalionaje kwa kumalizia?
Kwa kumalizia, mimi siwezi kulizungumzia kwa sababu hiyo ni theolojia yake.
Mtu anapozungumzia mambo ya theolojia yake usimcrush, kwa sababu mimi sina ugomvi naye na simjui kabisa kama nilivyosema, na yeye hanifahamu. Angesema kwa kunitaja jina ningejua la kumjibu, lakini amesema wengine. Sasa akisema wengine alafu anakuwa kama yule Dr. Mwaka kwamba kuna viongozi sio wazuri kwa tabia, alafu uanze kusema amekosea, amekutaja. Amesema wengine ni madarali, lakini hajataja ni nani. Ukijitokeza ukaanza kushambulia hiyo kauli, unakuwa kwenye wale madarali, unakuwa kwenye wale madarali. Tunakumbuka kipindi kile cha Dr. Mwaka alisema tu hivi, lakini tuliona jinsi alivyoshambuliwa. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kuwa na hekima kwamba tusijaji theolojia ya mtu, lakini mimi nilikuwa nazungumzia tu kwenye eneo la mamlaka na utii wa kiroho. Ndio
Sasa wewe sasa ni kiongozi pia wa amani hapa Tanzania. Inawezekana ukawa na neno lako moja ambalo linaweza sasa likatutuliza pengine au likawatuliza wale wote ambao wanaweza wakawa na kutokuwa sawasawa na haya yanayoendelea. Ukiwa kama mjumbe wa Umoja wa Amani Tanzania, kuna neno lako moja pengine?
mimi sana sana ni kitabu cha Waebrania, Biblia imeandikwa, tafuteni kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hakuna mtu atakayemwona Mungu asipokuwa nao. Kwa hiyo amani ni muhimu kuitafuta, hauwezi kuipata tu, haipo juujuu. Amani inasakwa kwa bidii. Ni mshauri mchungaji mwenzetu Dr. Kimaro aitafute amani iliyosababisha pewe barua. Lakini pia hata viongozi wetu wa ngazi za juu, bado Kimaro tunamhitaji katika ulimwengu wa kiinjili. Alikuwa ni chumvi katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Sio furaha yangu kuona hatumiki, hata kama tunapishana madhehebu. Natamani kumsikia anaendelea vizuri, na pia yeye anafanya kazi zake kwa imani yake, kwa sababu kumpoteza mtu mmoja ambaye ana theolojia kama ya Kimaro, ambaye amekaa chuo kwa muda mrefu, amejifunza mpaka akaheshimiwa na diocese, akapewa uaskofu, ni kama kupoteza mamilioni ya watu walioko nyuma. Ni kama kupoteza mamilioni ya watu ambao wangekuja kukutana na sura ile. Niwaombe viongozi wetu wasimwache Kimaro, ikiwezekana hata siku hizo 60 zisifike, au amesharudi kwenye ulimwengu wa kazi yake, amtumikie Mwenyezi Mungu. Ningemwombea huruma na msamaha kwa viongozi wake, nichukue uhalisia wake, hata kama yeye hawezi kusema, mimi namsemea. Siku zile 60 ni nyingi sana kwa mtu ambaye amezoea kuokoa mioyo ya watu na kuwapungia mikono na kuwatakia amani na baraka na kuwabariki watoto wa watu, kuombea wamama wajawazito, kuombea watu walioko magerezani, kutoa mashauri. Kwa wiki moja tu hii adhabu yake itakuwa imemtosha kabisa. Arudi tu kwenye ulimwengu wa kutumika, kumtumikia Yesu, afanye kazi yake vizuri. Namwombea sana msamaha kwa viongozi wetu wakuu wanyenyekevu, ikimpendeza wamfungulie kwa haraka zaidi ili atumike na amtumikie Mungu. Na tena nisingependa kusikia watu wanazungumza amesimamishwa kwa sababu ya hii na hii na hii. Hapana, wasimeshe ni kosa ambalo viongozi wetu wakubwa wa juu hawajasema, wasigesi tu kwamba ni kwa hili na hili na hili. Mtumishi wa Mungu mzuri sana, simfahamu, lakini sijawahi kuona naye hivi physically, lakini mtu akishaanza kuzungumza tu tayari anafahamika, yeye mwenyewe anaweza kuwa ananifahamu tayari. Naomba viongozi wetu wa ngazi za juu wamsamehe na wamrehemu kabisa, na wamtumie watu wanaoweza kumshauri arudi kwenye ulimwengu wa kazi yake. Lakini pia nitoe wito kwa wale waumini ambao wana nani kuandamana, wasiendelee tena, kwa sababu the way wanavyozidi kuzungumza wanamwekea ugumu wa kusamehewa. Inaonekana wanamsababishia aonekane kama ndiye anayewatuma wazungumze, wakati hawezi kufanya hicho kitu. Mchungaji yote mwenye theolojia nzuri kama ile hawezi kusema kuambia watu waendelee kuzungumza. Kwa hiyo niwaombe sana Wakristo wenzetu wa Kijitonyama wao wapore, na Wakristo wote waliokuwa upande wa mahubiri ya Dr. Kimaro waweze kunyamanza, wavute subira, wamuombee tu msamaha kwa viongozi wa ngazi za juu na kanisani, wasiache kwenda kusali na kuwasikiliza wale waliopo. Bado Yesu ni yule yule, anayehubiriwa na Kimaro.
Bila shaka tumeambulia mambo mengi sana kwenye hekima za askofu. Nikutakie wakati mwema mtazamaji. Mimi ni Kevin Nyorobi, kwa heri.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.